KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, huku Kenya ikiwa na kumbukumbu ya shambulizi la kigaidi la Westgate lililofanyika miaka 12 iliyopita, bustani ya amani katika msitu wa Karura, kaunti ya Nairobi, inatoa kumbukizi halisi. Inatoa fursa kwa familia zilizoathirika kuwakumbuka wapendwa wao walioaga dunia kwenye shambulizi hilo la kigaidi. Elvis Kosgei na kina cha taarifa hiyo.
Tarehe 21 Septemba mwaka 2013 itasalia daima kwenye kumbukumbu ya Wakenya. Shambulio la kigaidi katika jumba la biashara la Westgate liliatua mioyo ya wengi, huku Wakenya 67 wakiangamia. Ili kufufua kumbukumbu hiyo ya bustani hii ya amani katika msitu wa Karura, ilipanda miche 67. Familia kutoka mbali na karibu huja katika msitu huu kupunga unyunyu kama njia mojawapo ya kuwakumbuka wapendwa wao.
Were frequent visitors to this forest, and in their remembrance, we established a memorial garden where we planted 68 seedlings in remembrance of each soul that was lost. On top of that, the First Lady then, Her Excellency Margaret Kenyatta, came and added another tree, making it 69. Then we have a Prime Minister from Ireland who came visiting and also planted another seedling. So in total, we've grown 70 seedlings in remembrance of the Westgate bomb blast incident, which was very unfortunate.
Na kwa kuwa mti una uhai, wadau katika msitu huu wanasema kwamba miche hiyo 67 ambayo sasa imekuwa miti inawakilisha maisha ya watu 67 waliotangulia mbele ya haki.
Since planting a tree or growing a tree is like the life is ongoing, it's not cut completely. And their families, they have a place where they come so solemnly to come and remember their loved ones. It is not one off, they usually come many times. It doesn't have to be anniversary that they celebrate. You can come anytime because some of them, they are not, those who lost their lives were not even Kenyans or citizens of this country. They had come maybe visiting the country, then the tragic thing happened.
Msitu wa Karura vilevile wameanzisha mbio ya kila mwaka tarehe 21 ambayo inatoa fursa kwa Wakenya kuwakumbuka waliofariki.
I have some people coming all the way from Nigeria. One of them was the professor of law. A Professor Soyinka something, that somebody that came from Nigeria had come visiting the country. So it is in that when their family come, they come and see that tree, they plant, they put some flowers, and they play around. Yeah.
Hapa niliposimama limepewa jina mahususi ya Bustani ya Amani. Ni eneo ambalo linatoa kumbukumbu rasmi kwa familia ambazo zilipoteza wapendwa wao katika jengo la kibiashara la Westgate mnamo Septemba tarehe 21 mwaka 2013. Familia, jamaa na marafiki huja hapa kuwakumbuka wapendwa wao. Elvis Kosgei, KTN, katika msitu wa Karura, kaunti ya Nairobi.
Asante sana mwenzangu Elvis Kosgei kwa taarifa.